Kwa kuwashirikisha watu wa Kahama ambao ni wananzengo wa Kahama. Hakuna mtu asiyelifahamu hili. Leo hii naenda kunyanyasika, mtu anaambiwa kwamba yeye ni mshindi, anarudishiwa hati yake na bado anaenda kutafuta watu wa kuwauzia. Ina maana mimi naomba serikali inisaidie, ninaomba jaji kiongozi anisaidie mimi kupata haki yangu kutoka kwa huyu Mnyarwanda. Ndio ombi langu hilo, mimi kilio changu na kiwakilisha. Mimi naitwa Betha Mabula Kinungu, ni mkazi wa Kahama, mkoa wa Shinyanga. Mimi ni mfanyabiashara. Mimi nimedhulumiwa haki yangu na mtu anaitwa Tumsime. Nimedhulumiwa fedha yangu muda mrefu sana. Huyu mtu tumefanya naye biashara katika mazingira mazuri kabisa, lakini wakati tunafanya naye biashara kuna mikataba ya kisheria ambayo tuliandika. Mikataba hii ipo. Nimejaribu kutumia njia za kiungwana kwa kushirikisha wazee wa Kahama, watu wa Kahama ili waweze kutatua tatizo hili. Mtu huyu amenirudisha nyuma sana kishughuli na kimaendeleo. Mimi ni mfanyabiashara ninayekopa pesa benki. Nakopa pesa benki, ni mama ninayejihangaikia kutafuta riziki za watoto wangu na familia yangu. Lakini nimefanyiwa mambo ya ajabu sana na huyu mtu. Lakini cha kusikitisha ni kwamba nimejaribu kutumia njia za kiungwana muda mrefu. Huyu mtu alinikabidhi hati yake na tuliandika mikataba ya kisheria na nikawa nimempatia hizo fedha. Lakini cha ajabu, huyu mtu amegoma kulipa pesa yangu na anaendelea na shughuli zake kama kawaida, anafanya shughuli zake kwa kutumia hiyo hiyo pesa yangu, huku mimi nikiendelea kudaiwa na benki na kushtakiwa na benki, kudaiwa hizo fedha nizirejeshe. Kwa hiyo mimi nimeenda mpaka Mahakama Kuu ya Shinyanga kuomba haki yangu itendeke. Cha ajabu na cha kushangaza, nimehudhuria hiyo kesi karibuni mwaka mzima na kidogo, lakini kwa kweli nilichofanyiwa haki yangu haijatendeka hata kidogo. Nina masikitiko makubwa sana. Ninamuomba jaji kiongozi anisaidie, kwa sababu kesi jinsi tulivyotoa ushahidi, mikataba na mwenendo mzima wa kesi, kwa kweli wakili wangu amefanya kazi nzuri. Hakuna sehemu niliyoona kwamba kuna shida. Mimi nimepeleka mashahidi 6, nina mikataba, nina vidhibiti na kesi imesikilizwa, watu wametoa ushahidi, na bahati nzuri sana ushahidi tulioutoa ni wa maandishi, sio ushahidi wa mdomo. Ushahidi wa maandishi, mashahidi wana ushahidi wa maandishi, mimi nina ushahidi wa maandishi. Mwenzetu hajaleta shahidi hata mmoja mahakamani, kaja yeye na mwanasheria wake, lakini mimi nimekuja na wanasheria wangu pamoja na mashahidi 6. Tena nilikuwa na mashahidi zaidi ya hao. Jaji akasema hawa hawa wametosha, kwa hiyo tufunge nifanye maamuzi. Ikabidi tukubaliane naye. Cha ajabu cha kusikitisha, jaji huyu baada ya kumaliza kuihukumu kesi na kumpa tuzo ya ushindi mtu aliyenidhulumu mimi milioni 295, amempa tuzo ya ushindi na bado akaninyang'anya hati mimi ambayo nimekaa nayo miaka 4 kwa ajili ya kulinda pesa yangu ambayo nilipewa kama dhamana. Ameninyang'anya hati, amemrudishia huyo ninayemdai. Sasa mimi nimeshindwa kuelewa kwamba kulikoni. Mimi naomba msaada jamani, naomba hata Watanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi kunisaidia. Mimi ni mama ninayehangaika kutafuta riziki na ninakopa benki. Kwa hiyo huyu Mnyarwanda yeye ameongea maneno ya uongo mtupu mahakamani. Anasema mikataba yote haitambui, alishikiwa mtutu wa bunduki na polisi ndio akasaini huo mkataba. Hiyo mikataba akasaini chini ya ulinzi wa polisi. Kweli polisi siku hizi wanadai madeni. Kwa hiyo mimi ninamuomba sana jaji kiongozi anisaidie, kwa sababu mimi niliamini kabisa kwamba Pengine kwa jaji kuna haki itatendeka. Mimi ninaomba sana, kesi yangu mimi imeanzia hapo hapo Mahakama Kuu. Haijaanzia wilayani wala haijaanzia wapi, imeanzia Mahakama Kuu kwa sababu nilishauriwa hivyo na mwanasheria kwamba hii hela ni kubwa, ni lazima iende Mahakama Kuu. Kwa hiyo mpaka ninaenda ninaamini kabisa kwamba Mahakama Kuu haki yangu itatendeka kulingana na vidhibiti nilivyo navyo, vielelezo vyangu vyote. Sasa ni hali gani hii inayoendelea kweli wa Tanzania? Tutafika. Mimi ni mama ninahangaika. Mwanaume yule anaamua kujitoa fahamu kunidhulumu mimi. Mimi nina muda mrefu nahangaika na hilo. Nimetafuta ufumbuzi katika hali ya amani. Nimetafuta ufumbuzi kwa kuwashirikisha watu wa Kahama ambao ni wananzengo wa Kahama. Hakuna mtu asiyelifahamu hili. Leo hii naenda kunyanyasika, mtu anaambiwa kwamba yeye ni mshindi, anarudishiwa hati yake na bado anaenda kutafuta watu wa kuwauzia. Ina maana mimi naomba serikali inisaidie, ninaomba jaji kiongozi anisaidie mimi kupata haki yangu kutoka kwa huyu Mnyarwanda. Ndio ombi langu hilo, mimi kilio changu na kiwakilisha. Naomba hata watu wote wanasheria wa haki za binadamu, wanasheria wa haki za binadamu na wengine waliangalie hili. Mimi nimenyanyasika kwa kipindi kirefu sana, na hapa nilipo mimi benki inanidai hela, na mimi mwenyewe ninakopa hizo hela sio za kwangu, nadaiwa, mimi ni mkopaji. Mimi naomba msaada huo, naomba kusaidika kwa Watanzania. Ninaomba hata vyombo vya habari mnisaidie kupaza sauti hii. Mimi ni mtu mchache mno kudhulumiwa hela zote hizo na huyu baba ambaye yeye anaendesha shughuli zake kama kawaida. Hapa nilipo ninatakiwa nilipe mapato ya TRA, ninadaiwa na TRA, ninadaiwa, lakini mimi haki yangu inang'ang'aniwa. Nafanyaje mimi? Mwisho wa siku mimi nitauziwa mali zangu, hata hicho kidogo nilichonacho kitauzwa kwa sababu ya mtu ambaye amepewa ushindi bila sababu. Hakukuwa na ulazima wa mimi kunyang'anywa hati kule mahakamani akapewa. Ina maana mimi hati nilienda mahakamani kupeleka hati niende nikanyang'anywe ili apewe mtu ninayemdai kweli? Kwa hiyo mimi nimeumia sana, nimeumia sana mpaka kufika kuja kuwatafuta nyie vyombo vya habari.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.